Samaki katika Ziwa Victoria, ambapo iliwabidi wafanyabiashara kuagiza samaki kutoka nchini Uganda. Kaunti ya Vihiga imepanua kituo cha mafunzo cha Mwitoko ambacho ni cha uzalishaji na usambazaji wa samaki wadogo wakulima wanapochipuka. Willy Lusige alitembelea kituo hicho.
Kwa miaka mingi wakulima kutoka eneo la Magharibi hawakuwazia kuwa wangezamia kilimo cha ufugaji samaki na walipendelea sana samaki kutoka Ziwa Victoria. Ila kutokana na samaki kupungua ziwani, iliwabidi kutafuta njia mbadala.
Ni mkulima wa samaki kutoka Kakamega County. Kuna vidimbwi za samaki 11. Nimekuja hapa kwa Mwitoko Fish Farm ku collect fingerlings.
Tatizo likawa wengi wao walikosa pa kuwanunua samaki wachanga. Kaunti ya Vihiga ikiingilia kati na kuanzisha kituo cha Mwitoko cha kuzalisha samaki wachanga kwa gharama ya shilingi milioni 32.
Mwanzo kabisa ulianza wakati wa Economic Stimulus Program ya 2009. Wakati huo kulikuwa na ponds karibu 8 peke yake. So kwa wakati huu tuko na 31 ponds
Sasa kituo hicho kinazalisha aina mbalimbali za samaki wachanga, hususan satu maarufu kama ngege huko kanda ya Ziwa, pamoja na wale wanaojulikana kama kambare.
tozalisha samaki na pia tuna train wakulima.
Samaki hawa wachanga huzalishwa katika chumba hiki maalum kinachotumia teknolojia za kisasa na huzalisha samaki 100,000 kila mwezi.
Apart from creating jobs for our youth and also making them get money, because their fish is in very high demand in this part of the world. We believe also that we are improving the health of our people.
Samaki hao husambazwa katika eneo lote la Magharibi na maeneo jirani, wakiwemo samaki wa kufugwa katika Ziwa Victoria.
Kakamega, Nandi, Busia, Bungoma na Nyanza kwa jumla huwa orders zao wameanza kuzileta. Huwa tunapata orders kutoka Siaya County, huwa tunapata orders kutoka Lake Victoria. Kuna wale wakulima wako na cages. Wale wa cages huwa wananunua samaki kwa wingi.
Kwa kuwa ni kituo kinachofadhiliwa na serikali, samaki hao wachanga huuzwa kwa bei ya nafuu, pamoja na kuwapa wakulima mafunzo bila malipo na jinsi ya kuambatanisha ufugaji wa kuku na ule wa sungura juu ya vidimbwi vya samaki.
Kwa hivyo hizi bei tunauza ni zile za subsidized, kwamba catfish shilingi 5, tilapia monosex ndume shilingi 5, alafu tilapia mchanganyiko ndume na kike shilingi 3.
Kutokana na idadi kubwa ya wakulima wanaozalisha samaki kutoka hapa, pana mpango wa kujengwa kwa kituo maalum cha kuwanunua samaki hao kutoka kwa wakulima na kuwauza.
We also want to get into value addition so that we can have the fish value added to it, and therefore the price goes up in terms of packaging and so on.
Wengi wa wakulima wenye mashamba madogo madogo wakichangamkia uzalishaji wa samaki.
Ukulima wa samaki ni mzuri, ukifanya na bidii unaleta mazao.
Kituo hiki cha uzalishaji samaki wachanga cha Mwitoko sasa kimeendelea kujitokeza kama uti wa mgongo katika idadi kubwa ya samaki wanaozalishwa na wakulima binafsi katika eneo la Magharibi. Willis KTN News, Mwitoko, kaunti ya Vihiga.
Kwingineko, mwakilishi wa kike kaunti ya Migori Pamela Odhiambo amewasuta viongozi wa siasa kwa kuingiza siasa katika vita dhidi ya ufisadi. Pamela amesema kuwa lengo la